Ni Alhamisi ya Machi 2 mwaka 2023. Natumaini mzima na buheri wa afya njema, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikualike katika kipindi hiki cha Mlimani Leo asubuhi katika kipengele cha soma magazeti. Langu jina naitwa Aklem Kumbata. Kwa siku ya leo na gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti Mwanaspoti katokea michezo na burudani. Na moja kwa moja nikianza katika gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele. Habari kubwa ni kishindo cha Lema asimamisha shughuli kwa muda Arusha. Maelfu akiwemo viongozi wajitokeza kumlaki, afunguka juu ya mkasa mzima, huku akieleza mkakati wa siasa zake. Mbowe ampa jukumu jipya. Hiyo ikiwa ni habari picha katika gazeti hili Mwananchi. Lakini safari za Samia zilivyozipa fursa mpya benki kibiashara, habari katika ukurasa 24. Na mshukiwa mauaji ya mkewe amtumia SMS mama mkwe, habari hiyo pia ikiandikwa katika ukurasa wa 4 katika gazeti Mwananchi Tanzania. Lakini JKT yataka vyeti vyake vitambulike rasmi VETA, habari katika ukurasa wa 8. Lakini huyu ndiye Tinubu, rais mpya Nigeria, habari hiyo pia katika ukurasa 17 katika gazeti Mwananchi. Na mkopaji aishitaki benki kwa upotevu hati ya nyumba, pia habari hiyo katika ukurasa wa 8 katika gazeti Mwananchi Tanzania. Kuna habari picha pia ikionyesha mwenyekiti wa Chadema wa kanda ya kaskazini Godbless Lema akiwapungia mkono wananchi waliojitokeza kumpokea baada ya kurejea nchini jana. Picha ndogo, mwanamama akitokwa na machozi huku akimpungia mkono mwanasiasa huyo wakati msafara wake ukitoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA. Ikiwa ni habari picha katika gazeti Mwananchi Tanzania. Weka kando gazeti Mwananchi Tanzania na geukia kwa upande wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wa mbele. Habari kubwa, Rais Samia atoa pole uharibifu kanisani. Serikali kugharimia ukarabati, mtuhumiwa kupimwa akili. Pia habari hiyo katika ukurasa wa 7 katika gazeti Habari Leo. Lakini mahakama yafunguka mgawanyo mali za wanandoa, pia habari hiyo katika ukurasa wa 4. Na mgogoro wa Dr. Mwaka mkewe kutua kortini, pia habari hiyo katika ukurasa wa 3 katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. CTI yataja mchawi viwanda vilivyobinafsishwa, habari ukurasa wa 3. Lakini mamlaka yatangaza bei elekezi ya mbolea, pia habari hiyo katika ukurasa wa 2 katika gazeti Habari Leo. Lakini mswada bima ya afya kwa wote wapita Zanzibar, pia habari hiyo katika ukurasa 19 katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini hapa kuna habari picha ikionyesha mratibu wa mtandao wa polisi wanawake TPF net katika makao makuu ya polisi, kamishna msaidizi wa polisi ACP Eva Stesheni akizungumza na wanafunzi wa shule ya msingi Mpunguzi mkoani Dodoma jana, ikiwa ni kampeni maalum ya mtandao huo kuelimisha makundi mbalimbali katika kupambana na uhalifu kuelekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Hiyo ikiwa ni habari picha katika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lema arejea toa neno, pia ikiandika katika ukurasa wa 7 katika gazeti ya Habari Leo. Naweka kando gazeti ya Habari Leo nageukia kwa upande wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa, kishindo Lema tua pata mapokezi makubwa, aja na kauli mbiu. Habari ikiendelea katika ukurasa wa 2 katika gazeti Nipashe. Polepole Nyasa ileje sasa kuwa kama Kariakoo. Habari hiyo pia katika ukurasa wa 3 katika gazeti Nipashe. Lakini RC aonya wagonjwa kufanyishwa kazi kabla ya matibabu, habari ukurasa wa 3. Na Robertinho aanika kikosi cha FA Cup, bila shaka leo hii wakitarajia kuwakabili Africa Sport kutoka kule Tanga. Basi Simba kocha wao bila shaka amejiandaa vyema kuhakikisha anaitumia nafasi hiyo kupata matokeo na hatimaye kusonga hatua inayofuata katika michuano ya Azam Federation Cup ya maarufu kama FA. Lakini meya ashtukia kushamili biashara ya ukahaba da, habari hiyo katika ukurasa wa 2. Habari picha, Wafuasi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiwa kwenye msafara wa mapokezi ya mjumbe wa kamati kuu na mwenyekiti wa kanda kaskazini ya chama hicho Godbless Lema baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA jana. Lema akiwapungia mkono baadhi ya wananchi katika eneo la USA River jijini Arusha. Ikiandika hivyo katika gazeti Nipashe, ikiwa ndiyo habari picha kwa siku ya leo. Basi niweke kando gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, na sasa nigeukie kwa upande wa gazeti Mwanaspoti, gazeti ambalo wadau wa michezo hukata kiu huko habari za michezo, nini kimeweza kujiri. Basi lakini kumbukwe jana katika michuano mbalimbali kule FA Uingereza tuliweza kupata matokeo na hatimaye leo hii pia FA tunazungumzia Azam Federation Cup ikiendelea kutimua vumbi katika viwanja mbalimbali. Yanga yasaka rekodi mpya, Nabi amgeukia Mayele si mchezo, asema Mayele si mchezo. Huyo ni Nabi, kocha klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa. Lakini Fili nipeni dakika 90 muone, na Mgunda atamba, boli itatembea, Inonga apewa 5. Fili anasema akipewa dakika 90 siku ya leo basi ataweza kuwaadhibu Africa Sport na hatimaye kuweza kuipatia timu yake ya Simba matokeo siku ya leo. Lakini Brazil Singida mdogo mdogo, ikiandika hivyo. Lakini Man United ngoma ngumu, ikiandika hivyo. Lakini leo katika uwanja wa Bernabeu tutashuhudia mchezo wa Copa del Rey baina ya Real Madrid dhidi ya FC Barcelona, mchezo utakaopigwa majira ya saa 5 usiku. Basi wale wa Barcelona, mashabiki wale wa Real Madrid, basi dakika 90 itaenda kuamua nani atapata matokeo siku ya leo, ikiwa ni katika gazeti hili Mwanaspoti. Lakini Alhamisi Simba na Africa Sport majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na kwa habari hiyo inanipa saa kugeukia kurasa za nyuma mahususi kwa habari za michezo na burudani, na moja kwa moja nikianza katika gazeti Mwanaspoti kurasa za nyuma, Madrid yaingilia dili la Liverpool kwa Josko, lakini Mane talks, ikiandikwa hiyo Man City, Man United zinavyopigana vikumbo kwenye usajili, matumizi ya Manchester City na Man United kwenye usajili tangu 2016, ikionyesha hivyo namna gani wanaweza kushindana, hasa kusajili wachezaji kwa gharama kubwa, lakini ambao wanajua wakisajiliwa basi huenda akaongeza kitu katika kikosi. Tumeshuhudia Erling Haaland akisajiliwa kwa kitita kikubwa pale Manchester City, lakini Man U nao wameweza kuboresha kikosi chao. Tumemshuhudia Casemiro, kiungo tanki ambaye ameendelea kufanya vyema akiwa na timu ya Manchester United, lakini Martinez, ujio Martinez pamoja na Antony pia wameweza kuchagiza kuweza kuifanya Manchester United kurejea katika ubora wake, na juzi tu tumeshuhudia ikitua kombe la Carabao. Na kando gazeti Mwanaspoti, nageukia kwa upande wa gazeti Nipashe. Robertinho aanika kikosi cha FA Cup ni kitakachoivaa African Sport uwanja wa Uhuru leo. Kibwa tupwa nje wiki moja, aitaja Vipers. Lakini Guardiola, Manchester City wasahau mataji matatu. Habari katika ukurasa wa 21. Yanga Sports Club ya tikisa kwa rekodi ligi kuu, ikiandika hivyo. Lakini anasema Kibu alipata maumivu ya mguu na baada ya vipimo daktari wa timu hiyo Edwin Kagabo amesema anahitaji kuwa nje kwa muda wa wiki moja ili kupona kabisa, lakini Simba itaendelea kumkosa Okra ambaye ndiyo kwanza ameanza mazoezi mepesi chini ya uangalizi kabla ya kujiunga pamoja na wenzake. Hiyo ni kwa upande wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Na kando gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, sasa nigeukie kwa upande wa gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za nyuma mahususi kwa habari za michezo na burudani. Simba Sports Club hapatoshi, lakini RT kuwabana vijeba mashindano ya vijana, akiandikwa hivyo, na bao la Samia lafikia shilingi milioni 11. Hii bila shaka katika michuano ya kimataifa kwa wawakilishi pekee Simba na Yanga, basi imesema milioni 11 maana yake kwa kila goli basi huenda tanunua hivyo. Kwa hiyo Simba na Yanga wanapaswa kuendelea kufanya vyema na hatimaye kuendelea kujivunia pesa kutoka kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini ndoa ya msafishia nyota Nandy.
Habari hiyo katika ukurasa wa 21. Na Inonga ndani ya kikosi ligi ya mabingwa, habari hiyo katika ukurasa wa 23 katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na kando gazeti Habari Leo nageukia kwa upande wa gazeti Mwananchi Tanzania, kurasa za nyuma, mahususi kwa habari za michezo na burudani. Simba hesabu 2 kwa African Sport, kiandiko hivyo. Lakini Yanga Escorts Club mguu sawa nje ndani, kiandiko hivyo. Mashabiki ni wachezaji muhimu kwa kufanya wapiganaji wetu uwanjani wawe na jeuri ya kusaka ushindi. Hiyo ni kauli ya Arafati Haji, makamu wa rais wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa. Lakini nasema African Sport sio timu ya kuibeza, hilo wachezaji wetu wanalijua kwamba tunahitaji matokeo ya ushindani. Nina imani wataipambania timu yao na boli litatembea. Hiyo ni kauli ya kocha msaidizi wa klabu ya Simba, namzungumzia Juma Mugunda ambaye ni muumini wa soka litembee. Basi ana imani leo hii Simba itaweza kutembeza soka na hatimaye kuweza kuibuka na matokeo dhidi ya Africa Sport na hatimaye kusonga mbele katika michuano Azam Federation Cup maarufu kama michuano ya FA, ambapo Dar es Salaam Young Africa ndio mabingwa watetezi. Kwa hiyo mwaka huu wanatetea kombe la FA pamoja na ligi kuu ya Tanzania. Na kufika hapo ndio nahitimisha katika usasa wa magazeti kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Akrem Kumbata. Nikumbushe ni kwa na gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti Nipashe Mwanga Jamii, bila kusahau gazeti Mwanaspoti katika michezo na burudani. Hii ni Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.